Napenda nimkaribishe rafiki yetu na mchungaji wetu, mwangalizi, mchungaji kiongozi wa kanisa la kule Mpwapwa. Alafu yeye atatusalimia, alafu pia atatulisha neno la Bwana jioni ya leo. Kama hujajiandaa ndugu yangu, nafikiri umejiandaa, si ndio? Hebu ongeza makofi na vigelegele.
Tumshangilie Yesu kwa makofi makubwa tena. Haleluya. Majeshi, majeshi. Basi kama wenzangu walivyotangulia kujitambulisha, mimi nami unayeniona na mimi ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Ufufuo na Uzima Mpwapwa na mwangalizi wa division ya Mpwapwa. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu kutupa neema hii na kutuita ili tuje tusikie neno kutoka kwake. Tumpigie baba yetu makofi makubwa. Haleluya. Haleluya. Baada ya kujitambulisha sasa nimeambiwa ni tule neno kwa niaba ya baba yetu, tule neno la uzima. Tumpigie tena baba yetu makofi makubwa. Haleluya. Haleluya. Makofi hayo hayajatosha kwa ajili ya baba yetu. Ongeza tena makofi makubwa. Ongeza shangwe na vigelegele kwa ajili ya baba yetu. Haleluya. Amen. Basi funika macho yako nimshukuru Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Baba, umetuleta kwenye madhabahu yako kubwa, madhabahu ya Ufufuo na Uzima Dodoma na madhabahu ya Jimbo Kuu la Kati, katika jina la Yesu. Na jioni ya leo tena Bwana, unalo jambo kwa ajili yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimesimama kwa neema yako na kwa niaba na kwa ruhusa ya baba yetu na askofu wa jimbo letu la Dodoma. Ninaomba Mungu, neema uliyoiweka juu yake ikawe juu yangu pia, nikayanene yale ambayo Bwana alikusudia yanene, nami niyanene badala yake. Ninakushukuru Bwana kwa sababu utatenda sawa sawa na yale uliyokusudia Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Basi sasa Baba, asante sana kwa ajili ya neema hii kubwa, na umenipa mtihani mkubwa mgumu wa kusema neno mbele yako na mbele ya mababa wa wilaya kadha wa kadha, wahubiri wa injili wakubwa. Kwa kweli ni mtihani mkubwa. Naomba tu ndugu yangu endelee kunitia nguvu katika Bwana. Haleluya. Basi mtihani mwingine sasa hivi Mpwapwa tunakuwa tumeshaondoka kwenda nyumbani. Mtihani mwingine ni Mpwapwa tunakuwa tumeshamaliza ibada, tunaondoka zetu nyumbani. Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi kwa ajili ya hilo. Kama ambavyo baba yetu amekuwa ametufundisha wiki lote kuhusu baraka ya baba, tumpigie baba yetu tena makofi. Na mimi kwa sababu ni miongoni mwa watu wanaopenda kubarikiwa na baba, na mimi nilikuwa pamoja na ninyi. Haleluya. Wangapi mlikuwa mnaniona? AP wetu Pastor Saganda peke yake. Haleluya. Mlipoenda mbele za Bwana, mimi pia nilijihuzurisha katikati yenu, ila sio shetani.
Sawa, tuendelee sasa na somo letu ambalo baba yetu amekuwa akifundisha kwa habari ya baraka ya baba. Amen. Sasa nadhani mimi nitaenda kwa haraka kwa sababu sijui muda ni rafiki au sio rafiki. Ni rafiki? Ni rafiki sasa hivi. Sawa. Sawa. Kama muda ni rafiki basi twende sasa sawa sawa. Baba yetu amekuwa anagusia tena na tena kwa habari ya baraka ya baba, na akatuambia kwamba baraka ni jumla ya mambo mema yanayopatikana au yanayotokea kwenye maisha ya mtu ambayo yameanzishwa kwa njia ya kutamkiwa maneno na mtu aliye juu kimamlaka. Kwamba baraka ni jumla ya mambo yote mazuri yaliyo mema ambayo yanatokea kwenye maisha ya mtu, kwenye maisha yake ya kawaida, maisha ya kazini, maisha ya familia, maisha ya afya, kwenye kila eneo la maisha yake ni mambo mema yanatokea, lakini chanzo chake ni maneno yaliyotamkwa na mtu aliye juu kimamlaka. Haleluya. Na Biblia inakuja kuthibitisha hilo kwamba aliye juu au aliye mkubwa ndiyo ana mamlaka ya kumbariki aliye mdogo. Tufungue sasa Biblia zetu kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 7. Waebrania sura ya 7 na mstari wa 7. Tufungue kitabu cha Waebrania sura ya 7 na ule mstari wa 7. Haleluya. Waebrania sura ya 7 na mstari wa 7. Tusome wote sasa kwa pamoja. Biblia yangu mimi nasema, wala haikanushiki kabisa. Hebu sema wala haikanushiki kabisa. Kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Yaani hilo halibishaniwi kabisa. Yaani hilo halijadiliwi kabisa. Hilo halipaswi kuwa na kikao kabisa, kwamba aliye mdogo ni sharti abarikiwe na aliye mkubwa. Kwa hiyo sasa, kama hana mkubwa juu yake, haikanushiki kwamba hana wa kumbariki. Haleluya. Kama anakwepa kwepa kuwa chini ya aliye mkubwa, haikanushiki kwamba anakwepa kubarikiwa, na hilo halibishani wala hakuna haja ya kuweka mjadala kwamba bwana mimi siwezi kuwa chini ya mtu, kwamba bwana mimi siwezi kuwa naongozwa ama siwezi kuwa chini ya mamlaka fulani. Utakiwa uweke mjadala na yeye, utakiwa uweke majadiliano na yeye, kwa sababu haijadiliwi wala haikanushiki kwamba anayekwepa kuwa chini ya anakwepa baraka zake, anakwepa ushindi wake, na huyo ni swala la muda, ataangamia na ataharibikiwa. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako haikanushiki. Haleluya. Haikanushiki kabisa. Angalia, Biblia haijaishia kwamba haikanushiki. Haikanushiki kabisa, ikafunga mjadala kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Haleluya. Na katikati yetu yuko mkubwa kwa jina la Yesu. Na jioni ya leo kuna mkubwa yuko katikati yetu, na ambaye akisema sisi wajibu wetu huwa tunakimbia haraka haraka, kwa sababu tunajua ya kwamba haikanushiki, mdogo huwa anabarikiwa na mkubwa. Na jioni ya leo mkubwa wetu wa jimbo yuko katikati yetu, na mkubwa wetu aliyewekwa katikati yetu yupo tena, ili kwamba atubariki sisi tulio wadogo. Hebu sema amen. Haleluya.
Kama wewe hupendi kuwa mdogo, mimi mwenzako napenda kuwa mdogo, kwa sababu najua nikiwa mdogo na mkubwa yuko juu yangu, ana wajibu wa kunibariki. Na kunibariki ni nini? Kunibariki ni kuyatamka iliyo mema juu yangu ambayo baada ya muda nitayaishi kwenye maisha yangu, kwa sababu ni jumla ya mambo mema yanayotokea kwenye maisha ya mtu ambayo chanzo chake ni maneno yaliyotamkwa na mtu. Hebu sema yametamkwa na mtu. Sema tena, yametamkwa na mtu. Yametamkwa na Mungu au yametamkwa na mtu? Ni Mungu anayewabariki. Kumbuka haikanushiki kabisa, mdogo hubarikiwa na mkubwa, si ndio? Je, mkubwa anayeongelewa hapa ni Mungu? Sio, ni mtu. Ni mtu anaongelewa mkubwa ambaye ana wajibu kwa kumbariki mdogo, ni mtu amewekwa awe mkubwa. Ndio maana baba yetu akaona vema atuletee baba yetu kwenye jimbo la Dodoma, amfanye kuwa mkubwa ili sisi wote tulio chini ya Dodoma tubarikiwe na yeye. Hebu pigie baba yetu makofi makubwa. Haleluya, haleluya. Sasa hebu sema Nataka nikuonyeshe jambo moja ambalo ni la msingi sana. Unajua ni lazima ndugu zangu tuzielewe kanuni za kiroho kwenye maisha yetu. Tuhame kwenye kufuata tu mkumbo na kelele nyingi ambazo hazina maana na hazina msaada kwenye maisha yetu. Lakini tuijue kanuni ya kiroho ya kubarikiwa kwamba hakuna baraka isipokuwa lazima umetamkiwa na mkubwa. Hebu sema amen. Haleluya. Sawa, piga hatua nyingine sasa nikuonyeshe jambo lingine, halafu tutaelewana vizuri. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 tutasoma mpaka wa 29. Haleluya. Turudi kwenye Mwanzo. Tangu mwanzo, mwambie mwenzako tangu mwanzo baraka ni maneno. Haleluya. Tangu mwanzo, yani tangu asili ya uumbaji, baraka sio vitu, baraka ni maneno yanayoleta matokeo, yanageuza kuwa vitu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Tusome sasa. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Ndugu yangu, hawa tayari wameshaumbwa, mwanaume na mwanamke, si ndio eh? Na kabla hawajaumbwa, Bwana Mungu akasema, basi na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ili akatawale ndege wa angani, wanyama katika nchi, samaki wa baharini na kila kiendacho kitambacho juu ya nchi. Ikawa hivyo, si ndio eh? Je, baada ya mwanamume na mwanamke kuletwa duniani, kuumbwa duniani, je, yale ambayo Mungu aliyasema kabla hajaumbwa yalianza kuwa hivyo? Jibu ni hapana. Jibu ni hapana. Tushuke chini. Shuka chini mstari wa 27, 28. Baada ya kuwaumba, Mungu akawaambia, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa nini Mungu anarudia yale yale ambayo ameyasema hata kabla hajaomba? Maana yake ni kwamba mtu kama hajatamkiwa mwenyewe, huyu hapa, hayo maneno bado hayawezi yakawa dhahiri kwenye maisha yake. Ndio maana sasa leo Kama hauna baba wa kuendelea kuyatamka yale ambayo Mungu alishayatamka kabla wewe hujayasikia, hayo yatabaki kuwepo rohoni, hayawezi kuja mwilini. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mwenye mwili wa kuyatamka mbele yako ukayasikia, ili kwamba process ianze yaweze kufanyika mwilini. Ndio maana sasa Mungu ametuletea baba Dodoma. Ni kweli kabisa, Mungu kuna baraka alishakubariki za rohoni. Ili hizo baraka zije mwilini, lazima baba akutamkie mwilini kwamba mwanangu hapa utavuka, mwanangu hapa utapenya. Ndio maana sasa jioni ya leo tumekuja kwa pamoja kama ndugu wa baba mmoja, kama watoto wa baba mmoja, ili yale tuliyobarikiwa na Bwana kwenye ulimwengu wa roho tutamkiwe mwilini, yaanze kuvaa mwili, yaanze kutokea katika jina la Yesu. Piga kelele, sema haleluya. Majeshi, majeshi. Kuna mtu unanielewa? Kuna mtu unanielewa? Yaani Mungu alishasema tunawafanya hawa kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ili wakatawale ndege wa angani, samaki ya baharini, wanyama katika nchi na wadudu wote. Halafu amemaliza kuwaumba, eti anawabariki sasa kwa kusema. Mwambie mwenzako, baraka ni kutamkiwa. Sasa sio kila unayemuona anaweza akakutamkia. Mwingine atakutamkia, atajifurahisha mwenyewe. Nini? Kwa sababu ni lazima awe na mamlaka ambayo wewe uko chini yake. Mungu hakukuwa na mwanadamu mwingine yoyote. Baba wa Adamu ni Mungu mwenyewe. Akasema, wanangu tayari wako kule duniani, lakini pamoja na kwamba nilishatamka rohoni, sasa wacha niwafuate pale pale sasa katika nchi ambayo hiyo nchi nimeshawapa. Lazima maneno ya kufuate pale pale ulipo, pale pale ambapo Mungu amekupa. Na baba yetu anapotamka baraka zinatufuata pale pale tulipo, zinatufuata mpaka Mkoka, zinatufuata mpaka Mgunga, zinatufuata mpaka Mtera, mpaka Chamwino, mpaka Chemba, mpaka Kondoa, mpaka Chamwino, mpaka Bahi, mpaka Mlali, mpaka Kibaigwa na Mpwapwa, zinatufuata. Kwa nini? Kwa sababu baba yetu amewekwa awe juu yetu, ili kila alisemalo linafanyika kwetu. Haleluya, haleluya. Majeshi, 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 majeshi. Hebu naomba ukae kwanza. Jambo la ajabu sana hili. Mungu si kabla hujawaumba si ulishasema? Kwa nini siishie hapo? Haleluya. Kwa nini siishie hapo? Waza hivi, Yesu kabla hajazaliwa si alikuwepo? Si walikuwa wanajua kwamba ni mfalme wa ulimwengu? Si walikuwa wanajua kwamba fimbo ya enzi iko begani mwake? Si ilikuwa inajulikana? Kwa nini malaika aje kwa Mariamu amwambie mtoto utakayemzaa ni mtakatifu, mwana wa aliye juu, na huyo mtoto eti atawaokoa wanadamu, atawaokoa? Kwani sinajulikana tu? Ili yawe halisi lazima aje pale pale ulipo, pale pale ulipo muonane na yatamke yasikike, ili sasa yakivaa mwili upate kujua kwamba lile ambalo Baba alisema limeshavaa mwili tayari. Kwa maana Baba yetu amewekwa kwa niaba ya Mungu. Yeye akinena ni Mungu ananena, yeye akithibitisha ni Mungu anathibitisha. Na jioni ya leo tena Baba yetu atathibitisha yale ambayo Bwana ishatubarikia tayari, yatathibitishwa leo kwa jina la Yesu. Hebu piga kelele, sema thibitika kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mstari wa 29, Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Haleluya. Waza, miti ilikuwepo? Ndiyo ilikuwepo. Matunda yalikuwepo?
Ndio yalikuwepo. Kwa nini hawali? Kwa sababu bado hajawabarikia, bado hajawadhibitishia kwamba sasa ni saa ya kula. Ina maana tunaweza tukawa tumezungukwa na mema ya kila namna kwenye maisha yetu, lakini kama baba yetu hajatuambia hapa tayari, hapa chukua, hapa hiki utafanyia hiki, hiki utafanya hiki, mema yatakuwepo na hautanufaika nayo. Baba anaposema wewe kazi yako ni kuchukua hatua. Walipoambiwa miti ya matunda nimewapa itakuwa chakula chenu, kuanzia siku ile wakaanza kula matunda. Baba atakaposema neno leo, tutakula maneno matunda ya mti wa Dodoma kwa jina la Yesu. Hebu sema haleluya. Bado hujaelewa tu ndugu yangu. Yaani miti ipo, yaani bustani imejaa kila namna ya matunda, lakini kula hawali. Mwambie mwenzako unaweza ukazungukwa na fursa na usitumie fursa. Kwa nini? Kwa sababu mpaka baba atoe idhini, mpaka baba aidhinishe, anaidhinisha yale aliyoyasema, yale aliyoyasema. Sasa baba yetu anayasikia rohoni, anayaona rohoni, anakuja kuyaidhinisha kwetu. Waza Mungu, yale matunda ulipanda kwa ajili ya nini? Atasema kwa ajili ya wanangu. Kwa nini? Siwaache tu, si wataona, si wataona watakula. Sio kila anayeona anakula. Ndio maana Elisha akamwambia mtu mmoja ya kwamba wewe kuona utaona, lakini hautakula. Maana unaweza kuona lakini kupata kula usile. Haleluya, haleluya. Tunapataje kula? Ni kwa idhini ya neno la baba yetu. Akisema tunapata kula, akisema tunapata ustawi, akisema tunapata mpenyo. Njia inaweza ikawepo kabisa, lakini kama baba hajaruhusu pita pale, ndugu yangu, utaiona njia hautapita. Utaona kuvuka lakini hautaweza. Ndio maana unaweza ukajikuta mtu hana wa kumtamkia maneno ya kumvusha, anajikuta tu kila anachokianza anaishia njiani. Ukishaona hivyo, ujue sasa ni saa ya kumwendea baba ili akaidhinishe kibali chako cha kuvuka. Hey, uwe na ufahamu wa kumwendea baba, kumwambia baba, nimeshindwa mara nyingi, nimekwama mara nyingi, lakini sasa nataka nivuke. Baba atakaposema lile atakalokuambia wewe litende sawasawa na atakaposema kwa jina la Yesu. Yesu amealikwa kwenye sherehe harusi ya Kana. Alipofika pale wamekunywa vinywaji vimeisha, lakini mapipa, matenki ya maji ya kutawazia maji yapo, na siku zote wanayo hao maji. Wakijisukutulia mdomoni wanatema kwa haraka. Kwa nini? Hayafai hata kwenda mdomoni, tumboni hayafai kabisa. Lakini Yesu, mama yake akamwendea Yesu akamwambia, mwanangu, wametindikiwa na vinywaji. Mama yake anajua kabisa, yani kuna wazee hapa, lakini yuko mzee wa siku. Anajua kabisa kuna wanaume wako hapa, lakini yuko mwanaume wa wanaume. Yani kuna wageni rasmi wenye sauti hapa, lakini iko sauti ya mwisho. Akasema wacha nimwendee huyu mfalme, nimwendee huyu mzee wa siku. Akamwambia, mwanangu, wametindikiwa na vinywaji. Akasema, mama achana nao, mama achana nao. Kwa nini? Kwa sababu hawajui. Achana nao hivyo hivyo, acha iende hivyo. Akasema hapana, wewe ufanya kitu mwanangu, fanya kitu. Akasema, akaondoka zake, lakini akawatonya wale vijana waliokuwa wanyweshaji kwamba jambo lolote atakalowaambieni nyie lifanyeni, tiini, fanyeni kama atakavyosema, fanyeni kama atakavyosema. Yesu akasema kazi ni ndogo tu, yani vinywaji vimewazunguka siku zote wanavyo, lakini kwa sababu mwenye mamlaka ya kunywa hajasema, mwenye mamlaka kusema yawe matamu bado hajasema, yakawa mabaya siku zote. Akasema choteni maji, mpelekeni mkuu wa meza. Kwa kusema hivyo tu, walipopeleka mkuu wa meza akashangaa, imekuwaje sherehe hii, imekuwaje? Ni mpaka mwenye mamlaka ametamka, na baba yetu akitamka, hata kama unaona haiwezekani, wewe libebe hivyo hivyo, litii na utende sawa sawa na alivyosema kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka uanze kuona kwamba baba ni wa thamani kiasi gani, kwamba baba yetu ni wa muhimu kiasi gani, ya kwamba ni wa thamani kiasi gani, kwamba yani maji yapo, vitu vipo, vile vile vipo, eneo lile lile siku zote lipo, Yaani ofisi ile ile siku zote ipo, kiti kile kile siku zote kipo, lakini unakaliaje? Ni mpaka neno la mwenye mamlaka aseme. Akishasema wewe usiwaze itakuwaje. Wale vijana wanapeleka kwa kuwa meza wanawaza itakuwaje, lakini wanajua neno moja tu, mwenye mamlaka amesema itakavyokuwa, atajua yeye. Kama ametudanganya atajua yeye. Wewe kazi yako ni kutii, na Biblia inasema mkikubali na kutii mnakula mema ya nchi. Hebu sema amen. Haleluya. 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 Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Muulize mwenzako umezungukwa na nini? Amezungukwa na nini? Alafu mwambie unahitaji neno la Baba. Haleluya. Neno tu. Anahitaji neno tu. Anahitaji neno tu. Haleluya. Haleluya. Anahitaji nini? Neno tu. Wewe waza, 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 mtu anatoka Kiteto. Haleluya. Unahisi amefuata nini? Unahisi amefuata nini? Unahisi amefuata nini? Ya kwamba na kule Kiteto kuna vitu vimezunguka, lakini sasa kuna mwenye mamlaka napo ambayo yani akisema tu tunapenya kwa jina la Yesu. Hata kwako utapenya kwa jina la Yesu. Akisema yale yaliyokuzunguka yatageuzwa kutoka kwenye macho yako, yatageuzwa yawe vingine kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Mwambie mwenzako baraka ya Baba. Mwambie tena baraka ya Baba. Sasa mwingine anawaza, sasa mimi si ni Adamu, wewe ni Adamu, wewe ni mwana wa Adamu. Haleluya. Haleluya. Adamu ana baba yake anaitwa Jehova. Kwa hiyo yeye alipata neema ya kwamba ametolewa mbinguni akaletwa duniani, na duniani akafatwa, akaambiwa sasa mmebarikiwa, zaeni sasa muongezeke, mwijaze nchi. Hii miti yote mnayoiona inakuwa kuanzia leo ni chakula chenu. Haya majani yote yanakuwa ni chakula cha, ina maana hata wanyama walitangulia kuumbwa siku nyingi awali. Awali. Kumbuka Adamu ameumbwa siku ya 6, wanyama siku ya ngapi? Wamekula. Nani amewapa ruhusa ya kula? Haleluya. Mwambie mwenzako usijiongeze, subiri ruhusa ya Baba. Ukijiongeza ni ya kwako. Haleluya. Yazoea, jiongeze Bwana, jiongeze. We. Usijiongeze, subiri neno la Baba. Sasa tembo na ukubwa wa tumbo lake hilo, anasubiri, anasubiri. Majani yapo, miti ipo na matunda yapo, ila hana ruhusa, hajapewa idhini ya kula. Yeyote anayekula bila idhini huyo ba. Na hukumu ya mwizi inajulikana, akikamatwa huwa ni mara 7 ya vile. Utavitoa wapi? Vilishameng'enywa, unatoa wapi kama sio kuuawa? Kama sio kuuawa tu. Haleluya. Mwambie mwenzako acha kujiongeza. Mwambie tena acha kujiongeza, subiri neno la Baba. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaona sasa mambo hayo kwamba mazuri kwa sasa yawe halisi kwenye maisha yetu, lazima mtu aliyewekwa kwenye mamlaka iliyo juu yetu atamke maneno mazuri. Vivyo hivyo akitamka maneno mabaya, yale yale yaliyokuzunguka yatageuka kuwa mabaya vile vile. Haleluya. Maana ni lazima tujue namna ya kutenda. Haleluya. Tujue namna ya kutenda, na kutenda ni kwa kanuni. Mwambie mwenzako ni kanuni. Haleluya. Na kanuni hiyo, kaa chini ya mamlaka. Haleluya. Sasa tupige hatua nyingine tena. Tupige hatua nyingine tena, kwamba lazima uelewe kwamba Mungu sasa Akiwa juu mbinguni, akiwa juu mbinguni, mwenye mamlaka yote, mwenye mamlaka yote, na yeye anaanza kushusha mamlaka kadha wa kadha hapo, kadha wa kadha hapo, kadha wa kadha hapo, kadha wa kadha hapo, kushuka huko chini. Lakini mambo yote yanaanza na yeye. Mambo yote yanaanza na yeye. Halafu yeye anashusha ndani ya Baba, halafu Baba anashusha kwetu. Zaburi 133, tusome kuanzia mstari wa kwanza. Zaburi 133, tusome kuanzia mstari wa kwanza. 133 kuanzia mstari wa kwanza. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa vazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Sayuni. Unaona, Daudi anasema tukikaa pamoja kwa umoja ni kama mafuta mazuri. Hebu sema mafuta mazuri. Sema tena mafuta mazuri. Kichwani pa nani? Pa Haruni. Kwani Haruni ni nani? Haruni ni nani? Haruni ndiye kuhani wa kwanza ndani ya Biblia aliyewekwa na Musa. Haleluya. Mungu akamwambia Musa, muite Haruni. Muite Haruni. Alafu nyuma ya Haruni watoto wake. Haleluya. Lakini anasema sasa ni kama mafuta mazuri kichwani mwa Haruni. Yanashuka hayo mafuta kupitia ndevu. Hebu sema ndevu. Sema tena ndevu. Unaziona hizo hatua, kutoka kichwani kuna nywele. Alafu ukishuka unakuta mashavu hayo yameungana na ndevu hapo. Yanashuka mpaka yanagusa vazi la Haruni. Haleluya. Muulize mwenzako, kwenye mwili wa Haruni wewe ni nini? Haleluya. Kwenye mwili wa Haruni wewe ni nani? Ni nini? Na kwa sababu ni kanuni, kwa sababu ni kanuni, pindo la Haruni, vazi la Haruni yashukayo mpaka upindo wa vazi yake. Maana yake ni kwamba mafuta, ile baraka inatoka kule juu, halafu inaanza kutiririka kushuka huku chini. Maana yake sasa kwamba wewe unaweza ukawa ni mtendakazi na wewe uko kwenye nafasi fulani, hatua fulani hivi, ama ukawa ni MS na wewe uko kwenye pindo, na wewe tulia hapo hapo, mafuta yatakukuta tu. Yaani kutoka kama yameanzia kichwani kwa Haruni na wewe uko kwenye pindo, using'ang'ane sasa kwamba urukie pale juu kwamba na mimi ni yawahi yakiwa juu pale kichwani. Sio kanuni ya mafuta hiyo. Wewe tulia, mafuta yatakuja kwa sababu yanatiririka kupitia ndevu za Haruni, yanakuja mpaka kwenye pindo. Kazi yako ya kufanya wewe, kaa chini ya kichwa pale. Wewe kichwa mwachie Haruni, mwachie kichwa ni cha Haruni, lakini wewe tulia hapo chini na wewe uyasubiri hayo mafuta yanatiririka kuja kwako kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Halafu hapo chini anasema kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni. Kwa nini sio upandao kutoka kwenye mabonde? Umande huwa unashuka, haupandi. Maana yake kanuni ile ile ni kuanzia juu kushuka chini. Haleluya. Kuanzia juu kushuka chini. Kwa hiyo baraka ya Baba inaanzia juu na Baba Mungu inashuka kwa baba yetu, halafu sasa baba yetu anaiachilia kwetu. Kwa hiyo usiwaze kwamba na mimi naweza nikaipandisha. Umande unashuka kutoka milima ya Hermoni. Wewe tulia huku chini, wewe tulia, subiri huo umande unakuja. Usianze kusema kwamba na utafuta umande, Katika bonde hili na utafuta huku chini na mimi tafute umande wangu. Umande wako haupo kwa sababu unatokea kule juu. Haleluya. Haleluya. Majeshi, majeshi. Sasa ili sasa hayo maneno mazuri yageuke na kuwa baraka, ni lazima anayeyatamka sio tu awe na mamlaka juu yako, ila uwepo uhusiano wa mzazi, kwa maana ya kwamba lazima kuwe na namna fulani ambayo amekuzaa. Haleluya. Haleluya. Ikawa nawaza jambo moja mimi. Haleluya. Ikawa nawaza jambo moja hivi, Esau baba yake amezeeka na macho yake yamepofuka, si ndio eh? Kwa sababu ameishi miaka mingi. Halafu ameambiwa, mwanangu, kaniletee mawindo, unitengenezee chakula kitamu nikipendacho, nile roho yangu ifurahi, halafu nikubariki, si ndio eh? Baadaye Yakobo akacheza ya kucheza kama unavyojua, akanyakua ile baraka. Sasa unawaza, kwani kwenye hicho kijiji kulikuwa na mzee Isaka tu? Hakuwepo wazee wengine wa mji huo? Walikuwepo, si ndio eh? Sasa kama mzee Isaka amemaliza mbaraka Esau, kwa nini usitafute mzee mmoja wa nyumba ya pili, nyumba ya tatu, ili na yeye akakubariki? Mwambie mwenzako ni mpaka umezaliwa. Haleluya. Mwambie mwenzako haiendi hivyo. Yaani Esau mpaka analia, baba, hauna mbaraka mwingine baba, hauna namna nyingine baba. Anasema mdogo wako kachukua. Mwambie mwenzako sio issue ya umri, ni issue ya umezaliwa. Uwana umo. Umo kama umo, ng'ang'ania mpaka kubariki. Ng'ang'ana mpaka tamke jambo. Esau akang'ang'ana, angalau mzee akajikokota, yani ule ukoko ukoko. Amwambia tu mwanangu, basi Mungu akupe na wewe angalau. Jamaa akasema angalau sasa. Lakini mimi na uhakika ingekuwa ni issue tu kwamba ni mtu ana mamlaka. Serikali za mtaa kwenye huo mtaa si walikuwepo? Si angeita sungusungu, wazee wa sungusungu si walikuwepo? Si angeita tu mzee mmoja wapo? Si angetafuta tu mwenye mamlaka fulani kwenye huo mji ili kwamba bwana nitamkie mazuri. Haleluya. Naomba unielewe ndugu yangu kwamba sio kila unayemwona ana mamlaka kisiasa au kihuduma au kielimu au kijamii. Sio kila aliye na mamlaka ana uwezo wa kukubariki na hiyo baraka ikawa dhahiri kwako. Naomba tuelewane kabisa kabisa. Ingekuwa hivyo tungekuta Esau ametafuta njia mbadala, ametafuta namna nyingine. Aha, okay. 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 Sasa Esau anajua kabisa kwamba kuna mjomba wetu anaitwa Laban. Na inawezekana Laban alikuwa mkubwa kuliko mke wa Yakobo. Ina maana Laban inawezekana alikuwa mzee kuliko hata Esau. Inawezekana. Kwa nini usiende kwa mjomba wako? Mjomba, nimekuja. Sasa mjomba pale nyumbani ametokea 1 2 3. Yakobo amechukua mbaraka wangu. Sasa mjomba, na mimi nimekuja, nibariki. Nawe sasa ndo mjomba mkubwa, na nibariki. Baraka sikutamkiwa maneno mazuri. Kwa nini Esau kufanya hivyo? Kwa sababu hajazaliwa kwenye nyumba ya Labani, amezaliwa kwa Isaka. Ina maana unapogundua kwamba mimi nimezaliwa hapa, ng'ang'ana mpaka baraka yako itokee. Ng'ang'ana na baba mpaka baba ametamka maneno ya baraka kwako ili yawe dhahiri kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Sasa kama Unahisi kabisa yani kwamba mimi ni mtoto wa nyumba hii, ng'ang'ana baba, uhakikishe maneno mazuri yanatoka kinywani mwake. Kila yanapotoka, wewe hesabu hii ni baraka. Usiwaze ni maneno. Baba leo amenitamkia vizuri, sema baba leo amenibariki. Yashike hayo, yaisha hayo. Hata kama ulikuwa unaona kuna mambo hayaendi sawa, yaambie baba ameshasema hivi, baba ameshasema ni hivi, baba ameshasema ni hivi. Yaani wanaona kabisa, wanyweshaji wanaona kabisa haya ni maji, lakini Yesu ameshasema hii ni divai tamu. Yaani wanayabeba, lakini wao wanaona ni kama maji. Jamani, wanajaribu kushinda, lakini mwenye mamlaka ameshasema hii ni divai, hii ni divai, hii ni divai. Wakabeba hilo wakapeleka kwa mkuu wa meza. Na wewe baba anapotamka ya baraka, yabebe hivyo hivyo kwa jina Yesu, yatakuwa dhahiri kwako kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Majeshi, majeshi, hebu jipige kifuani, sema nataka baraka. Sema tena nataka baraka. Sasa hiyo baraka imo ndani ya baba. Usiwaze kwamba Mungu nibariki, Mungu nibariki, Mungu anabariki, anabariki. Ili Mungu akubariki lazima atamke. Oh, Mungu akikubariki unajuaje? Utajuaje? Mungu akikubariki wewe utajuaje? Na hiyo neema sasa haujapewa wewe ya kujua sasa hii ni baraka. Ila baba yetu ana hiyo neema ya kwamba Mungu akimsemesha jambo anajua hii ni baraka ya mwanangu fulani. Ndio maana anapokuwekea mkono anayatamka mengine ambayo ukijiangalia mbona kama hayapo. Yeye ameshayaona tayari. Wewe kazi yako ni kuyapokea na uamini kwamba imeshakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Sasa ndio maana sasa tafuta kuzaliwa. Tafuta ufanyaje? Kuzaliwa wewe mwana. Na inawezekana. Inawezekana. Sio kila nabii, mtume, mchungaji, askofu, sio kila, hata kama unasema najiungamanisha kwenye TV, yale anayoyatamka, yale anayoyatamka utadanganyika kwamba yatageuka kwako kuwa dhahiri, kwa sababu huyo sio baba yako. Hujazaliwa kwake. Hujazaliwa kwake. Tafuta maneno yaliyo ndani ya baba, akiyatamka, hiyo ndio baraka kwa jina la Yesu. Ukiniuliza kwa nini, na mimi nitakuuliza, Esau hawakuwepo wazee? Hawakuwepo wazee wengine mpaka mng'ang'anie mzee wake huyo huyo? Na huyo mzee kwanza haoni, hata haoni. Lakini Esau asema, hii baba yangu hamna baraka mwingine kabisa, baba yake hata haoni. Sema ngoja nikatafute baba mwingine ambaye amenona nona angalau, ambaye bado anatembea, atashikana naye mkono, halafu akiwa ananitamkia tunazunga zunga hivi. Kazee kamelala pale. Lakini Esau anajua huyu ndio mzee wangu, baba yangu huyu, amebeba baraka ndani yake kwa ajili yangu huyu. Akasema baba hamna kabisa. Akasema basi mwanangu. Haleluya. Majeshi, majeshi. Sasa ndio maana sasa Mungu akishataka kumuinua mtu, kumbariki mtu, cha kwanza anatengeneza namna ya kumfanya azaliwe mahali. Mwilini na ina maana yake, lakini naongelea azaliwe kiroho mahali, kwenye nyumba mahali, kwa baba mmoja mahali, azaliwe pale, ili ile baraka ya Mungu ishuke ndani ya huyu baba ije kwa huyu ambaye anatakiwa abariki. Ndio maana sasa Yakobo baada ya kubarikiwa na baba yake, ukafika muda na yeye sasa anataka kubariki watoto wake, lakini kabla hajafikia hapo akasema, jamani, mwanangu Yusufu nampenda sana. Sasa Yusufu ana watoto wake na wanataka niwabariki, lakini hakunaga baraka ya mjukuu. Hamna baraka ya mjukuu. Ndio maana hata watoto wako hawatakiwi wamwite baba yetu babu. Kama wanafanya hivyo, tafuta namna yoyote wazaliwe. Haleluya. Kama umekaa karibu na mtu, mwambie wewe ni Yusufu, leta watoto wako kwa Yakobo.
Haleluya. Sasa tulisome hii jambo, tukisome hiki kisa, alafu nadhani nitakuwa nimeshaelekea kumaliza ili twende tukaombe. Mwanzo sura ya 37. Mwanzo 37 tutasoma kuanzia mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya 48. 48 kuanzia mstari wa kwanza. Mwanzo 48 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, ikawa baada ya mambo hayo Yusufu akaambiwa, tazama baba yako hawezi. Akawatwaa wanaye wawili, Manase na Efraimu, pamoja naye. Naye akaarifiwa Yakobo ya kwamba, angalia, mwanao Yusufu anakuja kwako. Israeli akajitia nguvu, akaketi juu ya kitanda. Yakobo akamwambia Yusufu, Mungu Mwenyezi alinitokea huko Luzu katika nchi ya Kanaan, akanibariki. Akaniambia, mimi hapa nitakuongezea uzao wako na kukuzidisha, nami nitakufanya uwe kundi la mataifa. Kisha nitawapa uzao wako nchi hii baada yako, iwe milki ya milele. Basi sasa wanao wawili uliowazaa, uliozaliwa katika nchi ya Misri kabla sijaja kwako Misri, ni watoto wangu, yaani Efraimu na Manase, watakuwa wangu kama Ruben na Simeoni. Na wazao wako utakaozaa baada ya hawa watakuwa wako, kwa jina la ndugu zao wataitwa katika urithi wao. Sasa hapa Yakobo anaishi Goshen. Yusufu yupo ikulu karibu na mfalme. Akapewa taarifa sasa kwamba baba yako hawezi, anaumwa. Yusufu akasema, wacha niende nikamuone huyu mzee. Akawachukua na watoto wake wawili, Manase na Efraimu. Alipofika mzee ambaye alikuwa hawezi, akajitia nguvu. Hebu sema akajitia nguvu. Nitakwambia baadaye kwa nini alijitia nguvu. Kwa nini ambaye mzee baba hawezi, ila aliposikia mwanao Yusufu amekuja kukuona, mzee sio akafumbua macho, akajitia nguvu, akakaa kitandani. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anampenda sana Yusufu. Nitakwambia kwa nini Yusufu alikuwa anapendwa sana. Nitakwambia baadaye. Haleluya. Ili na wewe uwe Yusufu wa nyumba hii kwa jina la Yesu. Upendwe na baba, na baba atakaposikia jina lako atajitia nguvu, hata kama ametingwa, akisikia AP Saganda amekuja, baba atatokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Yaani ndugu yangu, hebu naomba unielewe vizuri kwanza. Twende sasa ule mstari wa 7. Kwa hiyo baadaye Yakobo anamwambia Yusufu, watoto wako uliowazaa Misri kabla sijaja sio wa kwako tena, ni watoto wangu kuanzia leo. Hao nao na wahesabu kama Ruben na kama Simeoni. Kwa hiyo wale utakaowazaa baada ya hapo ndio watoto wako. Amen.